Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 21 mwezi wa 3 mwaka 2025. Siku nzuri kabisa, siku ya Ijumaa. Ramadhani 20 kwa wale wanaofunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni kualikia kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania ilivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na mtandao wa X kwa jina la Toka Zamani TV.
Bila kusahau, usisahau kuacha maoni yako kwenye comment hapo chini kwa kile ambacho unakisikiliza na kukitazama kupitia hapa Toka Zamani TV. Na bila kupoteza wakati, tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania.
Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji. Kwa mawasiliano zaidi na The Mart Supermarket, piga simu namba 0775946447. Gazeti ya Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele, habari iliyopewa kipaumbele ni udanganyifu wageni Kariakoo waanikwa, yabainika wanatumia taarifa binafsi za Watanzania. Habari kamili imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Watumishi mizani Tunduma hadi Vigwaza wasimamishwa, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Tanzania Misri kuimarisha ushirikiano maeneo 7, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Samia atoa milioni 50 za kumbukumbu kumwenzi padre, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 7. Tume yaonya kujiandikisha mara mbili. Majina yawasilishwa polisi, faini vifungo kuwakabili, habari kamili ni katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Walimu mbaroni tuhuma za kubaka wanafunzi, habari katika ukurasa wa 8. Al-Hekma yafanya usajili ndoa 100, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Bei hewa tiba kupungua, Majaliwa atoa maagizo, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika ukurasa wake wa mbele, habari picha ikimwonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akipokea ujumbe kutoka kwa mjumbe maalum wa rais wa Misri Badr Abdelatty, ambaye ni waziri wa mambo ya nje ya uhamiaji na wa Misri waishio nje wa Jamhuri ya Kiarabu ya Misri, Ikulu ndogo Tunguu mjini Unguja jana. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni joto kusaka urais laanza kupanda, mchakato ndani ya vyama washika kasi kwa kutangaza nia kuchukua fomu kumvaa Rais Samia na Dr. Mwinyi. Baadhi ya watiania watangaza vipaumbele vyao, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Lissu Heche kuinadi no reform no election Nyasa, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika wenye mapengo waeleza magumu wanayopitia, habari katika ukurasa wa 3. Tume ya uchaguzi yashtukia wanaojiandikisha mara mbili, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Habari picha inaonyesha wakazi wa Ukonga jijini Dar es Salaam wakiwa wamejitokeza kujiandikisha na kuboresha taarifa zao katika kituo cha Kwa Mkolemba katika siku ya 4 ya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura unaoendelea kwa sasa. Undani wa taarifa hizi ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti Mwananchi likiandika watumishi wa mizani kikangoni, Ulega agiza uchunguzi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele. Tutazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni gawio la serikali kwenye kampuni la paa kwa kasi ni zile ambazo zina hisa chache lafikia asilimia 236 mwaka ulioishia Juni 2024. Serikali yapokea bilioni 195, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Rais Mwinyi ashauri kampuni kuwekeza SUKUK, habari katika ukurasa wa 4. NIT kukamilisha maandalizi kuanza mafunzo ya urubani, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT kipo katika maandalizi ya mwisho kuanza kutoa kozi ya mafunzo ya urubani, ambapo kiasi cha shilingi bilioni 6 kimetumika katika maandalizi hayo. Mkuu wa chuo hicho Dr. Prosper Mgaya ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na waandishi wa habari kuhusu mafanikio ya chuo hicho yaliyotokana na uongozi thabiti wa serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3. Wasira awapa maelekezo waziri wa ardhi mkuu wa mkoa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Chama cha Mapinduzi kimetoa maelekezo kwa waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi Deo Ndejembi na mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Homera kuweka utaratibu mzuri wa kugawa sehemu ya ardhi kwa wananchi wa Mbarali wayatumie kwa shughuli za kilimo. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Biashara ya carbon kusaidia kukuza uchumi, habari katika ukurasa wa 2. Mradi ujenzi wa SGR Shinyanga wainua wananchi kiuchumi, habari katika ukurasa wa 2. Israel yaua 13 shambulio la Gaza, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika ni miaka 4 ya neema kwa mashirika ya umma, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 10 hadi ukurasa wa 11. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Gazeti Nipashe mwanga wa jamii nalo mikononi mwangu lenyewe limeandika bidhaa za magendo za zagaa kila kona, wananchi wahoji mamlaka kukaa kimya hadi waziri kutangaza operation. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika INEC yaonya wananchi kujiandikisha mara mbili, habari katika ukurasa wa 2. BMH yafanya upasuaji ubongo kwa teknolojia ya mawimbi ya sauti, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti limeandika simulizi maisha ya kijana aliyetupwa kwenye boksi na mama yake mzazi, habari katika ukurasa wa 3. Pinda akoleza moto mjadala wa mafunzo ya ufundi VETA, habari katika ukurasa wa 5. Waasi wa M23 wateka mji mwingine DRC, habari katika ukurasa wa 19. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Lakini pia gazeti Nipashe michezo katika ukurasa wake mbele limeandika Simba Yanga mawindoni, habari katika ukurasa wa 24. Ninalo gazeti Uhuru kweli daima Ijumaa ya leo lenyewe limeandika Wasira atoa onyo kwa waliojirimbikizia ardhi, agiza waziri wa ardhi RC Mbeya kufika Mbarali kutatua mgogoro, asisitiza walioshindwa kuendeleza mashamba wapatiwe wananchi, habari katika ukurasa wa 2. Waziri mkuu ashusha maagizo ubora wa bidhaa za afya, habari katika ukurasa wa 2. Rais Samia achangia milioni 50 kwa mwenzi Padri Shirima, habari katika ukurasa wa 14. Kitengo cha uchunguzi ajali za ndege chaanzishwa, habari katika ukurasa wa 3. Walimu mbaroni kwa tuhuma za ubakaji, habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru ukweli daima. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Tutazame sasa gazeti Zanzibar Leo, kwa kweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mwinyi azishauri taasisi za fedha kuwekeza SUKUK, serikali kuvichukua visiwa vilivyoshindwa kuwekezwa, habari katika ukurasa wa 2. Mkazi wa Mndo auawa kwa kupigwa na kitu kizito, habari katika ukurasa wa 3. Tamasha la uwekezaji kufanyika Pemba, habari katika ukurasa wa 2. Mazungumzo kumaliza vita vya Ukraine Urusi kuanza Jumatatu, habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Na sasa tukiukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti lenye habari iliyopewa kipaumbele, timu hizi zinashuka namba zinawakataa Simba Yanga zashika hatima yao, habari katika ukurasa wa 3. Gazeti hili limeandika Ken Gold mwenye alama 16, Tanzania Prisons alama 18, Kagera Sugar alama 19, Pamba Jiji 22 na Mungo 23 na KMC 24. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3. Sababu Yanga kuitwa fasta kambini, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mastaa Kamara namba 1 bara, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Premier League ni Liverpool dhidi ya Everton Aprili 2 saa 4 kamili usiku. Liverpool pamoto kabla ya mizunguko ya mechi za kimataifa. Liverpool tayari ilikuwa inawakosa mastaa, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 14 wa gazeti hili. Kufuzu World Cup leo Ijumaa ni England dhidi ya Albania, mchezo utapigwa saa 4 na dakika 45 Wembley. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu, na gazeti ya Habari Leo lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mwisho wa gazeti hili ni Taifa Stars ya paa kuifuata Morocco, mguto kuna kichwa sakata la Yanga Simba, Serengeti Boys yalenga fainali ya kombe la dunia, Jux amtambulisha mkewe kwa Kikwete, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Habari Leo, Gwiji la habari Tanzania. Gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wake nyuma limeandika Simba Yanga mawindoni, mnyama aipigia hesabu Al Masry huku Yanga ikifuata rekodi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 23. Gazeti hili limeandika Simon Msuva, tumejipanga kuiduaza Morocco. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 23. Amorim ashikilia hatma ya Sancho, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, habari picha ikionyesha wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania wakifanya mazoezi. Gazeti Uhuru kweli daima ukurasa wake wa nyuma habari za michezo na burudani limeandika bilioni 280 za Rais Samia zimeivusha BMT, habari katika ukurasa wa 23. Taifa Stars hiyo Morocco, habari katika ukurasa wa 23. Karia awaibua Mkwasa Mongela, habari katika ukurasa wa 23. Yanga Simba zaingia mfichoni, habari katika ukurasa wa 23. Chelsea yaibomoa Sporting, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Uhuru ukweli daima. Lakini pia gazeti hili ikiandika Chaneza kutumia shilingi milioni 170, habari katika ukurasa wa 23. Na gazeti Uhuru kweli daima linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV.